Karibu sana ndugu mtazamaji, na leo hapa tulipo location inasoma Tegeta. Tumewafuata Tegeta Kids, miongoni mwa watoto ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana katika tasnia ya kudance Afrika Mashariki na Kati, tunaweza kusema hivyo kwa haraka haraka. Na hapa nilipo nipo na kiongozi wao ambaye yeye ndio yuko nyuma ya pazia kwa kila kitu ambacho unakuwa unakiona kinaonekana kwa watoto wale. Jamaa huyu hapa ndo anashughulikia mchongo mzima. Bana, inakuwaje?
Safi safi kaka.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Kama je, unaitwa nani mtu wangu?
Mimi majina yangu naitwa Ramadhani Adam, lakini nafahamika kama Teacher Tini.
Teacher Tini.
Yes, Teacher Tini.
Hili teacher limetokana na nini?
Kutokana na uwezo wangu wa kufundisha.
Bana, hongereni sana. Mnafanya kazi nzuri. Tegeta Kids ni miongoni mwa watoto ambao sasa hivi wanazungumziwa sana na project ambayo sasa hivi ndio iko on top sana ya nani, ya Diamond Platnumz. Tegeta Kids wameshiriki humo ndani. Kwanza kabisa, unajisikiaje unapoona mapokezi kama haya?
Yeah, mimi kiukweli kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu muda mwingi sana tulikuwa tunamuomba na tulikuwa naye, na pia yeye ametusikia akatuletea Simba, akatuletea Mondi, na Mondi pia naye kaonyesha upendo sana kwetu. Kwa hiyo tuseme tunawashukuru sana, najisikia furaha sana sana sana.
Najua mmepokea simu za wasanii wengi, kina Chino nani, lakini ile moment ambayo unapata simu ya Diamond Platnumz, kwanza ulikuwa wapi? Au wewe sio mtu ambaye ulipigiwa moja kwa moja?
Kikweli simu alipigwa madam. Madam alipigwa simu akaambiwa kuna video ya msanii anahitaji watoto 100. Kwa hiyo madam sio kazi yake hiyo. Yeye ni mtu ambaye anahakikisha anapokea kazi zote, anaongea nao, alafu baada hapo ananipa sasa mimi mrejesho mtendaji, mfanyaji kazi sasa.
Mfanyaji kazi
Yeah. Nikasema hiyo video madensa 100 hiyo watoto kwa hapa Tanzania hapa ni wasanii wanaweza kawa ni 4 tu au 5 wanaweza kufanya hivyo. Nikamwaza Harmonize, nikamwaza Rayvanny, nikamwaza Mbosso, nikamwaza Diamond Platnumz, nikamwaza Zuchu, nikamwaza na Nandy. Nikasema katika wasanii huenda ni mmoja wapo, hamna, hii ni project kubwa sana madensa 100. Sasa bi mkubwa naye akaja akaniambia, bwana wamesema tunashuti Jumamosi, kwa watoto watafutwe, na hapo tunaambiwa Ijumaa. Mimi bwana, lakini Mungu akaniambia bwana huenda akawa Mondi bwana, unajua. Yeah. Nikatafuta madancers kwa sababu sisi Tegeta Kids tuna watu ambao tuna makundi ambao tunaishi nao vizuri. Nikapata dancers kama 85 hivi, tukapatikana siku ya Jumamosi, siku ya kwanza. Tukafanya mazoezi. Baada ya hapo tukampigia yule mtu ambaye alitupigia sisi. Na yeye director Joma ndo alimtuma Elias. Anaitwa Omari. Omari ile naona kwanza hapo akupiga Omari, alipiga tu sio madensa gani sio, alichukua namba wakapiga. Ndio alikuwa anaongea na bi mkubwa. Tukafanya mazoezi, tumejikamua siku ile, tumekaa mazoezi mpaka saa 4.
siku
Kama mazoezi mpaka saa 4 usiku. Nikasema mimi na force kupata taarifa kwamba inakuwaje kuhusu video kesho yake ikashutiwa Jumapili. Wakasema huyu jamaa akasema bwana imeshindikana. Msanii yupo Zanzibar. Akasema msanii yupo. Sasa mimi nika bibi ananiambia amesema msanii yupo Zanzibar. Kaambia nipe namba mimi niongee naye jamaa. Zeni nilikuwa naongea naye appearance yake nika namhoji maswali ili niweze kumfahamu msanii ni nani, lakini alikuwa anakwepa. Nikasema huyu hapa mimi nahisi atakuwa ni Mondi. Nikaanza kufuatilia sasa page ya Mondi yuko wapi. Mara mwisho nikaona Mondi kaeka status yuko Zanzibar. Nikasema hii Simba hii.
Yenyewe
Hii Simba hiyo. Huyo bigi huyo. Nikasema lakini naomba mawazo yangu Mungu ya wenyewe. Ile siku ikapita. Ikapita wiki tena, ikaja wiki ikaanza, wakawa piga kile mkubwa kama mpigia yule jamaa vipi? Jamaa anasema mimi mwenyewe ngoja kwanza, ngoja kwanza. Jamaa yule mwisho siku nikapiga akampigia mimi, ilikuwa Jumanne, akaniunganisha na director Joma. Sasa mimi sikujua hata ni Joma maana shoot. Nikamsikia Joma anasema mimi siwezi kushoot bila kupokea budget. Kwa hiyo au madancers kwanza subiri kwanza. Msanii akitoa budget. Sasa mimi nikasikiza maongezi, msanii ni nani? Mbona kama msanii anazungumza ni mkubwa sana hapa. Nikasema sawa. Ilipofika Ijumaa nikapigwa mimi simu sasa. Bwana unaongea na Omari. Nikasema sawa. Uongozi wa director Joma hapa. Nataka watoto nataka dancers 100 kesho Jumamosi. Nikasema kweli. Mimi nikatafuta nikawapigia wale kwa sababu wengine walishakata tamaa. Bwana mmetuosha mazoezi, nikapiga tena nikawaita. Tukafanya mazoezi tena upya. Baada ya kufanya mazoezi ndio sasa ndo asubuhi, yani tuseme usiku wake ndo napewa taarifa kamili kwamba video inaenda kushoot ni video ya Mondi kesho. Mzee nilichoka sababu yani sikuamini kwanza, yani sikuamini, nilitulia nikaganda kwanza, nikasema da.
Kwa sababu maisha ambayo tumepitia bro mpaka tunafika hapa. Mama sometimes unakuta tunatulia tu, lakini bi mkubwa mwenyewe ana yani tunafa, yani maisha ambayo tumeishi maisha magumu sana. Sababu kwa kipindi kile tunaanza 2023 unakuta mtu mfukoni una buku. Ushanielewa? Mmeshoot clip inabidi ipostiwe. Da, naambia bi mkubwa vipi? Anambia da, mwenyewe yuko na wanangu, si unaona hapa nimebaki na shilingi 2000 tu, inabidi wanangu nao wale. Na hapa jelo jelo wanangu mwenyewe abaki na jelo na ndakula. Ushanielewa? Yaani maisha fulani kwamba chini. Bi mkubwa alikuwa anauza maziwa asubuhi, sometimes maziwa yanaenda, sometimes maziwa hayaendi. Ushanielewa? Mimi nakuta sasa ile buku ambayo naambia bibi mkubwa, mimi buku natoa. Mimi mwanaume na mimi na mwanaume nakaza. Yeah. Mimi nakaza. Natoa buku natia vocha. Babu ananiambia wewe umechanganyikiwa wewe, yaani una chakula na kutia vocha. Unajua? Nasema bi mkubwa, ukitoa kwa imani na ukitoa kwa kuamini, Mungu anakurudishia. Moyo wangu haukutoa kinafiki, yani nilikuwa natoa bwana hii buku, natia vocha afu na fly. Umeelewa? Baadaye wanafunzi wakija mazoezini bwana, naanza kuwapiga vibomu pale. Bwana mimi na 200 kwanza nipe hapo. Ticha mimi 200 ninayo. Natoka nyuma siwaambii, naenda nakula zangu keki nini na maji narudi nanuna. Ushasoma. Kwa hiyo ndo maana unakuta hata yule Mage siku ile alilia, yani in short bro haikuwa yani tulipambana sana. Tulipambana sana. Nimepitia magumu mengi sana mpaka kufikia hapa. Lakini namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Simba.
Na ile video ilishutiwa wapi?
Ile video tulishuti Tandale. Ilifanyika Tandale, kwenye shule pale. Yes. Na location nyingine. Yes.
Ile moment sasa mnafika, mnakutana na Big, mpo na watoto pale, Diamond Platnumz anakufuata kama ni mkono anakupa, anakusalimia. Ilikuwaje alivyowapokea, namna ambavyo aliwapokea?
Kiukweli naweza nikasema kwamba si mpaka tunafika pale Bigi alikuwa anatukubali sana, lakini hakufahamu kama tutakuja hapa Tegeta Kids. Sishanielewa. Nice director Joma alipanga ile content kwa sababu mambo ya idea anachoga director msanii tu akija anaambia tu kaa hapa fanya hivi, kaa hapa fanya hivi. Tulifika siku ya kwanza tukafanya pale Storms, tukacheza pale. Bigi hakutujua kama ni Tegeta Kids kwanza. Akaangalia pale mwenyewe, baadaye akaja Mzee Yobo. Mose kwa sababu Mose alishakutana naye kwenye Amanda Challenge na anatufahamu. Kwa hiyo Mose alivyoniona, Tegeta Kids mmekuja safi sana hivyo. Nashukuru Wasafi, yaani Wasafi in short wana upendo mkubwa sana. Ni watu ambao sio wanafiki, yani in short. Hawana unafiki. Mose alivyoniona akasema da, kweli wadogo zangu mnafanya, nakubali mnafanya vitu vizuri. Nikawa nimekaa naye pale. In short huyo Mondi kwanza mwenyewe huwezi kumsogelea kwa sababu hapo nahisi Onesmo alikuwa anafanya kazi yake vizuri. Mabodyguard walikuwa pale sio nchi hii bro. Huwezi kumsogelea. Sisi wenyewe tuko location lakini huwezi kusema eti Mondi kaja tumfuate. Usogee hata gari yake kabisa. Yaani ulinzi ulikuwa ni mkubwa kwa usalama wake kwa sababu pale ilikuwa ni eneo la wazi. Tukashuti hadi sasa hadi usiku. Baada ya kufika sasa usiku tukamaliza zile shoti za kwanza. Mpaka Mondi shoti ya kwanza inaisha. Sisi na Mondi hajui kama Tegeta Kids amefanya kazi yake. Kesho sasa tukaambiwa tuje tukafanya sasa indoor. Tunaenda kufanya indoor mle ndani. Sasa wakafanya indoor mle, sasa Mondi ndo alipata muda mzuri wa kukaa nao karibu wale watoto. Sasa hiyo Tegeta Kids asili yao ni vibe muda wote. Sasa ile vibe likamchanganya Mondi, akaona kwanza papa alichanganywa akasema kwanza watoto wa wapi hao? Mbona balaa sana hivi? Na hizi mpaka mdomo alikuwa Joma ni Tegeta Kids. Akatoka hadi nje. Sasa mimi nikasema jamani, mtu ambaye anaweza kumsogelea Mondi kumwambia pale ni nyinyi, sio mimi. Mimi nikifika pale nesi anaweza akanizuia. Nendeni nyinyi. Nikamtuma mtoto mmoja akamwambia nenda kaongea na Mondi, mwambie basi ndio Tegeta Kids. Akijua kwamba sisi ni Tegeta Kids kwa sababu anatupenda na waga kwenye DM anatutumia sana message sana. Hatuna ustaa mkubwa kusema tukalili sura zetu. Hem, jaribu nenda kama dogo akatoka Monica. Akafika akamwambia, akaanza kuongea naye, akapa mtoto alivyoenda anaona akuzuia kwa sababu Mondi style alikuwa na love nao. Kwa hiyo akaenda pia akamwambia bana, sisi ndio Tegeta Kids. Kwanza Mondi alishtuka. Yaani mimi nakaa na nyinyi muda wote mbona mniambii kama nyinyi Tegeta Kids? Umeona? Nika Bija akaniambia njoo nenda kwa bodyguard akaniambia akaniambia usimzuie, mwache aje. Analipa ananiambia kumbe na nyinyi ndugu zangu kwa tunaongea kwenye simu nini? I say mnafanya kazi nzuri sana. Alionyesha mapokeo makubwa sana sisi kitu ambacho mimi sikutegemea. Akasema da, say kwanza nilibaki nimedua naongea naye lakini akili yangu imeruka. Ananiambia tutakuwepo pamoja. Acha mimi kwanza ni nani, lakini nawapenda sana. Pia ananiambia watoto nawapenda sana na pia mtafika mbali, mna kitu kikubwa sana. Baada hapo akabaki pale. Sasa baada ya kulipa sasa kila mtu ana furaha sana, happy ile. Kwamba da, say nashukuru Mungu bwana, Simba nimekutana naye leo. Baada hapo tukamaliza ile jambo.
I mean, baada ya kumaliza tulitoka sisi tukarudi tena shule. Kuna shati zilisaulika za shule, ni kitu kama hicho. Tulirudi sijui shule. Kule shule sasa, kule ndo Mondi sasa kama clip mlivyoziona. Yes. Kwa hiyo kiukweli sisi tunamshukuru sana. Ni kama baba yetu kwa sasa kwenye mziki. Ametusupport vitu vingi, ametushauri mengi. Tunamshukuru sana. Familia nzima Wasafi pia, Mama Dangote naye pia ameonyesha upendo sana baada ya kuanza kulipost zile video na kuonyesha upendo mkubwa. Yaani tunawashukuru Wasafi. Sisi tumekutana na Wasafi in short kwamba kuanzia wote ambao mimi naona kama wote ambao wamepitia pale, mimi hatujakutana na msanii ambaye sisi katuonyesha jealous, hakuna. Wasanii wote ambao tulikuwa tunakutana nao walikuwa wanatuonyesha upendo mkubwa, wanatusupport, wametushika mikono kwa nafasi zao. Ukishakuwa star jina zuri. Jina lolote, hakuna jina baya, kubwa tu likishakuwa brand. Sasa leo Tegeta Kids ndio mimi nikafungua account yangu akaba bana, bei mkubwa ananiambia bana Tegeta Kids bana, mimi bana naona kama limekaa kani. Akawa kila mtu ashauri majina yake, mimi nikasema acheni. Sasa baada ya clip kuanza kwenda sasa, jamani niwaona nyinyi mnaitwa Tegeta Kids, na wakajuta sana wanaanza kulilove lile jina. Hata Kids ndio Tegeta Kids, Tegeta Kids. Yes. Kwa hiyo nashukuru Mungu ndo safari yetu ilivyokuwa, na pia kila safari ni kama episode na movie, ni kama season. Kwa hiyo episode zetu za mwanzo ndo zilikuwa hivyo mpaka hapa tulipo, na tuje hapa tulipo ndo kama episode yetu inafunga au bado tunaendelea tena. Hatuelewi, tunamwomba Mungu si kila siku aendelee kutuongoza.
Sasa hivi tunaona Afrika au hata duniani kote kuna makundi kama haya Tegeta Kids, tunaona kuna Ghetto Kids wale, sijui kuna Urio wale, wapo wengi sana. Binafsi nyie kama nyie Tegeta Kids, malengo yenu ni yapi na mna mipango gani ya kuhakikisha kwamba mtajiweka kibiashara zaidi, kwa sababu sasa hivi ndo mchongo mzima upo huko yani?
Ni kweli bro. Sisi bwana, cha kwanza kabisa tuna malengo makubwa sana. Yaani malengo yetu sisi ni makubwa sana. Sana sana. Huenda ukaongea mtu akaona hanyaja.
Haiwezekani.
Lakini ndio hivyo hivyo pia tuliongea kipindi cha mwanzo wakati tunaanza, tunataka tukutane na Diamond. Wakasema hivyo hivyo. Nyinyi Diamond achukue nyinyi, Diamond mkutane naye nyinyi. Lakini sisi malengo yetu makubwa kabisa ni kuhakikisha dunia inafahamu kuwa Tegeta Kids ni wakali. Kuperform katika stage yote kubwa za mziki kama World of Dance, American Got Talent na matamasha yote makubwa Tegeta Kids wanahusishwa. Ghetto Kids wanafanya vizuri, Hyperman Kids wanafanya vizuri, Wakiso, yote wa makundi tunaasiliana nayo. I mean, Ghetto Kids tunachatigi nao sometime, wanatupa pongezi zetu na sisi tunawapa maua yao. Lakini ndoto zetu sisi kubwa ni kufika mbele zaidi, tuwe wakubwa kama walivyokuwa wenzetu ambao wametangulia Ghetto Kids au aidha kuwazidi. Na hayo ndo malengo yetu sisi makubwa, kwa sababu sisi tunaamini tuna uwezo mkubwa sana wa kufanya sana. Watu ambao wanatokea katika show zetu wanaonaga mabalaa ambayo yanatokea. Na ndio maana sometime na tunajua pia na tunafahamu na tunafahamu njia, japokuwa hatuwezi kusema sisi ni wajuaji sana, lakini Mungu ametubariki kipawa kidogo cha kujua piteni hapa. Na sometimes hatufikii, yani tunakosa njia, ila tunamuomba Mungu afu tuna relax, shaka bado tu njia inakuja tunapita.
Nipe maisha sasa, namna ambavyo unaishi na wadogo zako, naweza nikasema hivyo, kina Margaret na nani. Ugumu unapata wapi kumfundisha mtoto wote wale mpaka waje wa catch up kwa pamoja, waelewe, wawe na vibe kama lile?
Kwanza mimi kabla ya kuanza kuwafundisha nachezaga na saikolojia zao. Yaani kila mtu lazima ajue, kila mtoto lazima ajue kwamba mimi niko hapa inabidi nifanye kitu fulani. Sana sana wakubwa wale akina Margaret wale tayari ni maprofessional. Yaani wale uchukue muda kuwafundisha. Sasa kuna wale wadogo wadogo, kwa ninachokifanya pale naweza nikawafundisha kwa pamoja, alafu sasa kila mtu namgea dada yake, kila mtu namgea kaka yake. I mean Margaret, Monica, Asma, sijui nani. Wewe mdogo wako ni huyu, nataka mpaka Jumamosi ajue. Akishika mpaka Jumamosi kuna bonus yako. Unajua, kwa hiyo inamchanganya, inabidi nipate bonus kwa teacher. Sasa kwa anamkamata mwanafunzi wake anadili naye vizuri. Kwa hiyo mimi nakuwa sana, mimi napata pumzika, napata wakati wa kufikiria tena jambo jingine kubwa. Ushanielewa? Yes, hiyo ndio njia ambayo naitumiaga.
Na vipi kuhusiana na idea zile ambazo tunaziona, kwa sababu naona labda kuna ile walikuwa wanacheza mpira alafu inapigwa adhana wanaacha naenda kuswali. Kuna ile mara sijui kama farasi anakimbia na nini. Idea zile zinapatikana wapi?
Idea na kama hivyo ninavyokuambiaga. Kabla kulala namuomba Mungu anipe idea. Shangaa umeamka asubuhi umekaa tunafikiria, unaangalia juu unaona mbona kama inawezekana farasi fulani hivi akakimbia ile sasa tunashutije hiyo? Unaweza kama kusema bwana inabidi mtu akae katika ndege, anakaaje katika ndege alafu yupo katika ndege. Tunaanza sasa kuangalia video zote za mtu akiwa katika ndege zinaonekana vipi. Je, ni tukio gani ambalo tutalifanya chini liendane na mtu akiwa katika ndege? Ushanielewa? Yes, ni kitu tu yani tunakaga tunafikiria kwamba inabidi kama ile ya beach. Baharini maji inawezekana, ushanielewa? Yes. Kwa hiyo tu ni ukiumiza kichwa kwenye jambo ambalo unalifanya, Mungu anakuongezea umo umo, anakupa njia, anakupa nafasi. Unashangaa tu vitu vinakuja automatically tu vinakuja tu. Yes, kwa sababu kila binadamu ana uwezo mkubwa kwenye jambo lake ambalo ana IQ nalo. Yes, kama pia unavyonioji naweza nikashangaa huyu jamaa tu wapi maswali huyu. Unajua? Yes, kweli.
Tegeta Kids pale mkubwa kabisa na miaka mingapi?
Mkubwa ana miaka 15.
15. Hamjaweka limitation kwamba ukifika umri fulani sasa kwenye kundi na kuwa basi.
Wala wakishafikisha miaka 18 wale tunawatengenezea njia. Njia tunawatengenezea. Ndio kama hiyo unaweza ukamfuata Simba, wana Simba, Zuchu kashakuwa mkubwa tayari. Kwa hiyo sisi tumeishia hapa, basi mkamate wewe kwenye performance zako, awe dancer wako. Tukamtupa mwingine kwa Zuchu, mwingine tukamtupa kwa Nandy, mwingine tukamtupa kwa Chino, mwingine tukamtupa wapi. I mean kwamba au tukatengeneza. Tuna mipango mingi lakini siwezi kuzungumzia kwa sasa hivi. Yes. Wakishafikisha huo muda sasa tutakuwa tuko wapi? Unaweza kuzungumzia muda huo ujue mimi sio Mungu. Unashangaa afikisha miaka 18 tuko Marekani huko tupo wapi? Ushanielewa? Yes, lakini kwa muda huu malengo yetu ndio yalikuwa hayo kwamba kama mtakuwa wakubwa, lakini bado tunaendelea kumuomba Mungu azidi kutufunga mpaka wanakuja kuwa wakubwa, wana maisha yao, wana mabiashara yao, wanasaidia watoto wengine ambao wako chini, wanawaleta juu. Target nzima ya Tegeta Kids ni kuokoa vipaji ambavyo vipo Uswahilini. Tuna movie hiyo tumeiandaa hiyo bro.
Exclusive hiyo natupa eh?
Na hapa exclusive hiyo. Ni bonge la filamu. Watu hataamini kama watu wanaigiza wale. Na ni wabaya sana.
Acha basi.
Yeah. Wanaigiza vibaya mno. Na pia tuna nyimbo.
Yenyewe kama yenyewe Tegeta.
Nyimbo ya Tegeta Kids hiyo. Mtasikia watoto wa Tegeta Kids zao wanavyokuwa wanaimba. Kwa hiyo Tegeta Kids imekamilika yani short. Yani Tegeta Kids ina vipaji vyote. Yani sisi point nzima ni kuchukua watoto wenye vipaji Uswahilini, kuwapa hadhi, kwa sababu mimi nashangaa unakuta watoto wanacheza mpira, unaona dogo yule fundi kabisa, dogo sio kuperform ile timu fulani kubwa Tanzania hapa, lakini yupo mtaani. Kwa sisi tutachukua. Mungu akitubless tutafungua hadi uwanja la mpira, yani sisi tutamaliza. Sisi tutamaliza. Yani sisi kubwa ni kusupport watoto ambao Tanzania inuke. Na mimi serikali yetu itatuona pia, itaongeza nguvu. Tanzania leo sio Tanzania kesho. Kwenye upande wa talent na vipaji. Tunadharaulika sana, tumechoka.
So far hapo hapo kwenye serikali. Kuna wadau pia sasa hivi wanaweza kuwa wanakutazama. Unaweza ukashare na sisi kama itakuwa ndani ya uwezo wako, ni changamoto gani ambazo mnakutana nayo au ni changamoto ipi ambayo unatamani iwekwe sawa ili mambo ya Tegeta Kids sasa hivi yaweze kwenda vizuri?
Serikali yetu kwa kweli kwanza inatusupport pakubwa sana. Mheshimiwa Mapana, BASATA tunawashukuru sana sana sana. Wanafahamu uwepo wetu. Serikali inafahamu uwepo wa Tegeta Kids na uwezo wao wanafahamu. Tunapataga matamasha ya serikali, tunaenda tunafanya. Na pia wanatupaga ushauri, wanatupaga njia za kufanya, kwa sababu pia serikalini kuna watu wakubwa. Sizungumzia wakubwa kifedha, nazungumzia wakubwa kielimu, kinamba, ni watu wazima, watu ambao wameanza, wanajua mengi kuliko sisi, wanaijua sanaa, hasa kama BASATA anajua sanaa vizuri sana kuliko sisi. Kwa wanatupaga njia, fanyeni hivi, fanyeni hivi, hichi msifanye kwa maadili ya watoto. Elimu ndio kitu kikubwa kwao, na hicho sisi tunakifahamu, kwa sababu leo hii bila elimu bwana, maisha sasa hivi ndugu yangu,
Inakuwa mtiti.
shangaa unasainishwa mkataba hapo utaamini. Unajua. Kwa hiyo sana sana hata mimi pia nikiwa nyumbani na kazia sana katika elimu, na ndio maana niko lazi na shoot clip 10 Jumamosi na Jumapili. Alafu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mimi na relax tu. Mimi napandisha tu, napandisha tu, naweza kusema madogo hawa anasoma saa ngapi?
Ila mifumo ambayo ninao mimi kama hivi akirudi leo Jumaa ngapi? Leo Jumatatu. Wamerudi kutoka shule hata kama saa 12. Nimeshaangalia challenge zangu za trend mbili na pisha chap chap wale vitu vyao vipesi. Shashika challenge kesho na piga tena nyingine. Ikifika Jumamosi bado tukutana Jumamosi saa 8. Tunaanza mpela mpela mpaka jioni, tufanye mazoezi, tuna shoot tu hapo. Jumapili tunafanya mazoezi, tunapumzika, mimi na post. Kwa hiyo serikali yetu kwanza kiukweli tunaishukuru sana. Yes. Ni hilo ndugu yangu, sije nikaongea mengi.
Msanii gani ambaye sasa hivi amebaki mnatamani kufanya naye kazi? Au tushamaliza kibongo bongo hapa tuangalie tu mbele?
Sisi bado tunahitaji wasanii wengi kufanya nao kazi. Wengi sana. Wasanii wetu wakubwa Tanzania. Sisi tunafurahi tukifanya nao kazi yani. Wakija hata kama yani wakija wasanii bwana, amekuja msanii huyu, sisi tuna enjoy, naona da kweli sisi tunafurahi. Yeah. Sisi tunafurahi kwa hapa Tanzania, sisi tunataka kufanya kazi na msanii yoyote mkubwa, sisi tuna enjoy kufanya kazi. Hata kama akitupigia simu msanii fulani, tafanya kazi na nyinyi, sisi tunaona yes, furaha. Kikubwa tu
Swali hapa, baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, ni fursa ngapi zimefunguka baada ya kufanya naye kazi?
yule mtu mkubwa baba, lazima fursa zifunguke.
Ngapi?
Nyingi ndugu yangu, nikuorozeshea hapa sasa kadi yako itajaa.
Sababu tupo kwa muda mfupi tumeona simu kama ngapi hivi.
Ndugu yangu ndo hivyo, yule ni mtu mkubwa na ushawishi mkubwa wa watu. Kama katuaminisha kwa watu, basi manake watu lazima waamini kwamba wanaweza. Mpaka mtu mwenye followers milioni 18 aende.
Katika wasanii wote ambao mmefanya nao kazi, wasanii wakubwa, ni yupi yule ambaye ana ukarimu mkubwa, yani ana upendo mkubwa sana?
Sio siri. Wasanii wote wa Tanzania wana upendo baba. Wasanii wote wana love. Yaani wasanii wote japokuwa tu hatushutigi clip, lakini wasanii wote wana upendo sana, wana upendo, wakarimu. Wasanii wa Tanzania ni wakarimu kwa Tanzania, sijui labda kwa mataifa nje huko. Lakini wanaona sijui watu wengine, lakini tunazungumza na Tegeta Kids, tukikutana nao lazima watakalisha choto chini, watashauri, wataonyesha upendo kwa uwezo wao, watasapoti, sishanielewa ya watasapoti kwa uwezo wao. Alhamdulillah, tunashukuru wasanii wetu wa Tanzania, Mungu awabariki.
Bana, big time. Asante sana kwa muda wako. Uzuri leo tumekuja kutembea hapa Tegeta, kwa tutapata nafasi pia ya kuona mazoezi kidogo. Neno la mwisho kwa Watanzania na mashabiki wa Tegeta Kids kiujumla.
Wategemee mambo makubwa. Yaani sasa hivi sasa ndo chizi kapewa lungu. Chizi kapewa lungu, sasa chizi kapewa lungu. Maana yake sasa zile content, kuna content zilikuwa tunaziweka tunaona hii tunaweza tukatoa afu hii isiende bwana, hebu iache, muda ukifika tutaitoa. Sasa yale ndo tunavunja kibubu sasa, tunaanza kuleta zile content kubwa ambazo tulikuwa tunaogopa kuzitoa kipindi kile, tunaona da tunaweza tukatoa. So sasa ndio unaona unatoa content kubwa, mnagaramika hata hela mnaingia mifukoni, afu unakuta haiendi, unaona da poa, haina noma, naingia tena nyingine. So zipo content nyingi sana, kwa sababu sisi tunalala, tunaamka, tunawaza muziki. Hata kama mimi na timu yangu nzima ambayo iko nyuma yangu kama walimu tunawaza muda wote. Yaani sisi hatuna kazi nyingine yoyote. Sio umenikuta hapa nipo nje sasa hivi hapa nimekaa. Sipo kazini, maana mimi kazi yangu ni kufundisha watoto waende viral. Na sikuwahi kufanya kazi yoyote tangu naanza bro. Nilikuwa naonekana chizi. Huyu jamaa afanye kazi ataishije? Familia yangu ananiambia huyu afanye kazi ataishije maisha yake kesho? Ushanielewa? Lakini nikasema bwana, mimi ndo kazi yangu nimeitoa. Naamini Mungu atanisaidia tu.
Kwa maana hiyo, Tegeta Kids ndo amebadilisha maisha yako.
Yaani kwa 500%.
500 kabisa.
Yaani Tegeta Kids imebadilisha maisha yangu. Mimi familia yangu ananiambia umechanganyikiwa wewe. Huwezi kufocus na kitu kimoja tu hivyo hivyo. Na siwashauri watu wafanye kama ninavyofanya mimi. Tufanyeni kazi ndugu zangu. Mimi nilikuwa nimechizika.
Sasa hivi kitu gani kikubwa ulicho nacho, kikubwa ambacho uko nacho umekinunua kwa pesa zako kutokana na hii Tegeta Kids?
Nimechizika muziki. Ndugu yangu bwana. Vitu vikubwa mimi na enjoy tu. Na enjoy tu.
Yasema ulichojua.
Yaani kuna afadhali yani ya jana na leo.
Yes, yeah. Jana nilikuwa nakula ugali mlenda, leo nakula ugali dagaa, alhamdulillah. Yes.
Fresh, eh?
Safi kabisa.
Umeua.